Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena, siku ya Alhamisi 24 Novemba mwaka wa 2022. Karibu hii leo tutakuwa tunazungumzia baadhi ya zile taarifa zilizogonga vichwa vya habari. Kuna baadhi ya taarifa ambazo leo ni siku ya Alhamisi, lakini kama ujuavyo huwa kuna mambo ambayo yamefanyika katika hii wiki ama ndani ya wiki hii, na ndio maana basi leo tumeangazia moja ya taarifa hizo kuweza kuzizungumzia, kujadili, kisha vile vile mtazamaji wangu mpendwa utoe maoni kuhusiana na taarifa hiyo. Na taarifa hiyo basi moja kwa moja ni kuhusiana na mwanaume mmoja hapa ambaye wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ni kwamba mwanamume mwenye wake 12 na watoto 102 aomba msaada wa kulisha familia yake. Mwanaume mwenye wake, yani mabibi, mwanamume huyu ana mabibi 12 na watoto 102. Sasa basi anaomba wahisani na serikali ya taifa la Uganda kuweza kumpatia msaada kulisha familia yake. Anaitwa Musa Hasahaya ambaye ana wake 12 na watoto 102 na wajukuu 557. Anaomba msaada wa kukimu familia yake baada ya hali ngumu ya maisha kuzidi kupiga familia yake. Anasema kwamba familia yake imekuwa mzigo kutokana na hali ngumu ya uchumi na kupungua kwa rasilimali. Kwa hivyo sasa basi hapo kitambo ama siku za nyuma, bwana huyu alikuwa anaweza kukimu na kulisha familia yake ya watu wake 12, watoto 102, wajukuu 557. Kwa hivyo hapo mwanzoni alikuwa anaweza kulisha na kukidhi familia yake hii kubwa, lakini kwa sasa baada ya rasilimali kupungua na maisha kuwa magumu zaidi, hana budi ila kuomba msaada kwa wahisani na serikali ya taifa la Uganda. Ni kwamba Musa alikiri kuwa na familia kubwa hufanya mambo kuwa magumu zaidi na kwamba hawezi kuendelea kuzaa tena. Hivyo basi amewaagiza wake zake kupanga uzazi. Wanasema yale mambo ya Solomoni yamerudi, Nabii Suleimani na bado ni King Solomon. Yaani huyu Bwana Musa ana wake 12, watoto 102 na wajukuu 557. Lakini anasema ya kwamba kuwa na familia kubwa sio rahisi. Na vile vile pia hapo mwanzoni alikuwa anaruhusu mabibi zake kujifungua, kupata ujauzito na kujifungua na kuendeleza kukuza familia. Lakini kwa sasa kulingana na hali ngumu ya maisha, basi ameweza kuwarai na kuwaomba mabibi zake ama wake zake waweze kupanga uzazi, yani family planning. Lakini hapo awali wale wake zake walikuwa wanazaa tu kama kawaida, lakini baada ya kuona mambo ni magumu, ameona kwamba aambie wa mabibi zake waweze kupanga uzazi baada ya hali ngumu ya maisha kuwa kuzidi kuongezeka. Mwanaume huyu anatoka nchi ya Uganda kama nilivyosema, na anasema ya kwamba anaiomba serikali na shirika la hisani la Wasamaria Wema kumsaidia, akisema familia yake imekuwa mzigo kutokana na kupungua kwa rasilimali ya uzalishaji wa chakula. Mfanyi biashara huyo ambaye ni babu wa wajukuu 557 anamiliki shamba la ekari 160. Kwa hivyo sio maskini sana, anamiliki shamba la ekari 160 ambalo limekuwa likimwezesha kuzalisha chakula cha familia yake hiyo kubwa, lakini hali ya sasa kiuchumi imefanya kuwa vigumu zaidi kwake na kusomesha watoto wake pamoja na wajukuu wake. Ndio basi anasema kwamba anaishi katika shamba hilo la familia yake kubwa ambao wameshasambaratika kama wakimbizi ambao hawana kwa kuenda, kwa kuwa ni wengi mno, shamba ni kidogo, na vile vile pia hajui atawalisha nini familia yake. Babu huyo ambaye mwanawe wa mwisho ana umri wa miaka 6 pia ana vitukuu na wanawe 35 wa kiume pia wameoa na wana watoto. Kwa hivyo huyu ana wajukuu, ana vitukuu, ana vilembwe na ana vilembwekeze. Ana familia. We ashakumsima tusi. Ana msururu wa familia. Yaani ana familia kubwa kwa sababu alioa mabibi wengi, na mtoto wake wa mwisho kitinda mimba wake ana umri wa miaka 6.
Kwa hivyo huyu bibi amezaa miaka 6 iliyopita, si kitambo sana. Kati ya wake zake 12 hao, wawili walimtoroka kwa sababu ya hali ngumu ya maisha na kumwacha nyuma watoto 10. Kwa hivyo wale wake zake 102, wawili wameenda, walimtoroka kwa sababu ya hali ngumu ya maisha. Kwa hivyo wamebaki na wake 100. Lakini wale mabibi wawili waliotoroka walienda wakaacha watoto 10 pale kwa yule mzee ambaye ni babu na vile vile ni baba. Na ni kwamba hali ngumu ya maisha iliwafanya wake hao kumtoroka, lakini wakaacha watoto 10 nyuma. Lakini Musa pia kwa sasa ana watoto 98 waliosalia hali kati ya 102. Kwa hivyo kuna wale watoto ambao wengine waliondoka ondoka, wengine walipata kazi wakaondoka ondoka, lakini ambao watoto wake ambao sasa amebaki nao pale nyumbani ni watoto 98, 98 children amebaki nao pale, na sasa hana pesa za kuwasomesha, za kuwalisha na kuwakidhi katika mahitaji ya kila siku. Musa ambaye aliwacha shule akiwa na umri wa miaka 16, alimuoa mkewe wa kwanza Bi Hanifa mwaka wa 1971 na kujaliwa mwanao wa kwanza mwaka wa 1973. Na vile vile pia Hanifa alimsifu mume wake akisema sio mbishi kama wanaume wengine na hushughulikia mahitaji yao na kutoa mashauri kwa yeyote anayemkiuka. Kwa hivyo Bwana Musa ni mtu ambaye si mbishi, ni mpole kama wanaume wengine ambao wako huko nje wenye makelele, ambao hawakidhi mahitaji ya mabibi zao na watoto zao. Huyu Musa licha kwamba ana familia kubwa, lakini bibi yake wa kwanza ambaye ni Hanifa anasema bibi yake hana tabia hizo na ni mpole, ni mnyenyekevu, ni mtu ambaye anapenda kutoa ushauri na saha kwa watu wengine. Na vile vile pia kama njia ya kutekeleza nidhamu katika familia hiyo yake, basi Bwana Musa alisema huandaa mkutano kila mwisho wa mwezi ambao huwahesabu watoto wake wote na kusikiliza shida zao kabla ya kuwashauri. Jambo zuri kabisa, busara ya wazee. Wanasema siku zote palipo na wazee hapaharibiki jambo. Yaani Bwana Musa familia yake hii kubwa anajua kuikidhi, anajua kuikimu, kwa sababu anasema ya kwamba kila mwisho wa mwezi Bwana Musa anaita wale watoto wake wote, wajukuu zake wote, vitukuu, anawakalisha, anawasikiza mmoja baada ya mwingine, kila mmoja atoe shida zake. Alafu akishamaliza kuwasikiza anawapatia ushauri na saa, kisha wanatawanyika. Kwa hivyo kila mwisho wa mwezi kuna get together pale ya familia ya Bwana Musa, ili familia ikutane, asikize nani mwenye changamoto, nani mwenye shida, kisha basi awapatie ushauri na saha kama mzee, kama babu, kama baba, halafu awaache kila mmoja afate shughuli zake. Lakini hata hivyo anaiomba serikali na shirika la hisani na wasamaria mwema kumsaidia kuwapeleka watoto wake wadogo shuleni. Nimesema wa mwisho ana miaka 6, kwa hivyo anafaa kusoma, lakini pesa za kusomea ndizo zimekwama. Alikiri kwamba kuwa na familia kubwa hufanya mambo kuwa magumu, na vivyo basi hawezi tena kuendeleza kuwasomesha na kuwalisha watoto wake hao wote pamoja na familia yake. Kama alivyonukuliwa hapa, alisema, siwezi tena kuendelea kuzaa watoto kwa sababu ya rasilimali ndogo, na ndiyo maana nimewashauri wake zangu wote walio katika umri wa kuzaa waende kupanga uzazi. Pia ninawaasa wale wanaotaka kuoa wake zaidi ya 4 wasifanye hivyo kwa sababu mambo si mazuri. Musa akawauliza wanaume hapa nje. Kwa hivyo ni ushauri na saha kutoka kwa Musa ambaye yeye ana wake 12 na watoto 102. Lakini anasema kwa yule kijana ambaye yuko hapo nje, mtazamaji wangu ambaye unanitazama, kama unataka kuoa mabibi wengi, ujue ya kwamba siku zuri. Bwana Musa alioa mabibi wengi, lakini amesema kuoa mabibi wengi sio sawa na sio vizuri. Kwa hivyo hashauri mwanaume yoyote aoe mabibi zaidi ya mmoja ama mabibi zaidi ya wanne. Kwa hivyo hiyo ndio baadhi ama zile taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari. Sijui kama una yapi. Wale ambao wanasema wanataka kuoa wake zaidi ya mmoja, sunna ya Kiislamu inasema wake ni wanne. Sasa sijui kama utaweza ama utakuwa kama Bwana Musa ambaye sasa anaomba wahisani na serikali ya Uganda iweze kumsaidia ili kukidhi mahitaji ya watoto wake, familia yake, na vile vile pia kuwasomesha watoto wake waliobakia ambao ana watoto 102. Kwa hivyo ni familia iliyo kubwa. Unaweza kudondosha maoni yako chini ya hapo hicho kinukuu chako hapo chini ya hiyo video, kisha basi uzungumzie kuhusiana na taarifa hii kutoka kule nchini Uganda ya Bwana Musa ambaye ana watoto 102 na mabibi 12. Lakini neno lake la ushauri na saha kwa wanaume hapa nje amesema kama unataka kuoa wake wengi basi ujue huku nje sio kuzuri. Hadi siku nyingine, endelea kutazama YouTube channel yangu.